Sasa Uhuru akaniita akaniambia, "William, si wewe uko na nyumba?" Nikamwambia, "Eh, niko na nyumba. Na hii kelele tunapigiwa hii ni ya nini? Kama hao watu hawataki manyumba, acha ikae." Tukawachana naye. Ikafika 2022, manifesto ya Azimio iko housing, manifesto ya Kenya Kwanza iko housing. Kwanza hii 1.5 hii mumeniita naye Zakayo ilikuwa kwa manifesto ya Azimio, hii 1.5 hii. Si ndio? Yes, ilikuwa kwa manifesto ya Azimio. But because it is the right thing, sisi wote we know it is the right thing, lakini nani atafanya hii kitu? You know? So ndio huyo mimi nimefika hapa, nimesukuma, nimepita bunge, kelele imeanza. Zakayo, oh, sijui nani, sijui nini. Mimi this time nikasema nitakaa ngumu, wacha nikuwe Zakayo if it must. But we must implement this thing. Why? Because, my friends, wacha tuambiane ukweli, and I need to tell you this because I am the leader of this country now. This is what other countries have done. This is how Korea was developed. This is how Singapore was developed. This is how Malaysia was developed. Mnanielewa? The president of Singapore came and saw me here in 2023. Singapore was a slum like Kibera. Singapore, it was a slum like Kibera. Today, Singapore, 95% of the people of Singapore are homeowners. They are in the first world. Today, Singapore is in the first world. 95% of their people are homeowners. In Kenya, 7 million people are living in slums. We are in the third world. Mnaona ile saa zingine hasara tunapojiweka sisi wenyewe. Listen, go and check the facts. In 1963, South Korea